Unaitwa Unawakata Wembe.
Kata wembe. Anakata wembe.
Unajua nyimbo Unawakata Wembe. Kwa hivyo mtaa wenu unawakata wembe.
Mimi nakata wembe. Basi nielewa huyu nani?
Wakubeba hobela hobela.
Hobela hawezi wanabeba hobela hobela. Mpaka usiku huu saa 9 usiku unaenda wapi bwana? Lakini kuna wengine wale wananielewa. Mwanamke akiwa mang'aa usirudishe kwao. Unastahili kufanya nini?
Narudia, anafaa umempeleka wapi?
Unastahili kufanya nini? Unavunja mguu.
Utapelekwa polisi.
Mimi simaanishi mguu. Mimi namaanisha unatia mimba. Na unahakikisha mtoto kwa mtoto akifuatana. Ulisahau ulipotoka, hujui unapokwenda, ukapata kiburi kuona mimi nakupenda.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, mbona mtoto zikakuchanganya. Hizo ndio nyimbo zako hizo.
Sasa hao wasanii ndo
Niko hapa round, niko hapa round. Yo yo, vipi jamaa? Ni ABBAH di Soldier. Unavyoona hapa tuko Mwambao wa Pwani. Tuko na jamaa wangu hapa anajiita Thomas. Tumekuja kutembea tembea hapa kuona area. Tumekuja kuona jamaa fulani anajiita Kassim. Kassim ni an actor, anasemaga yeye anafanyaga acting, music na kila kitu. Ilibidi tukamsaka saka kidogo, tukabonga naye story. So siwezi ongea maneno mengi sana, wacha tu tumsikize, tuongee naye tumsikize. Mr. Kassim.
Yes.
Nasemaje bwana?
Niaje bro?
Poa poa.
Uko poa?
Karibu hapa bwana leo.
Long time mazee.
Leo imebidi nije nikuone kidogo.
Sasa hapa ndo nyumbani sasa.
Hapa ndo nyumbani eh.
Huku ndo nyumbani.
Mimi nakuonaga tu kwenye mtandao, nakuonaga kwenye mtandao ukifanya mambo yako. Nacheka cheka sana bwana.
Hapo sasa. Hiyo ndo kazi yangu.
Kumbe unatumbuiza watu sana.
Natumbuiza watu. Unajua talent is a talent.
Inalisha.
Inalisha.
Na unaambiwa talent nayo unaweza kula na makini.
Makini yako bora kutumia akili.
Kama mimi mwenyewe nakuaga Nairobi na bado nakuona ukifanya fanya mambo yako.
Sasa ndo hapo sasa.
Wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu kamili najulikana kama Kassim Jackson.
Kassim Jackson. Na hivi una miaka mingapi bwana? Watu wakiuliza hivi.
Mimi kwa sasa hivi niko na miaka 34.
34. Jana unajua tulipatana pale kwenye restaurant wakati na kunywa kunywa chai hapo, nikaona wacha leo bwana nije ni kuinterview kidogo yani watu wakujue kwa undani.
Kweli. Hapo umefanya vizuri. Unajua milima ikutani. Kama mlima hapa juu, mlima ikutani, lakini binadamu kutana.
Lakini, Binadamu kutana.
Sasa tumekutana leo, tumesalimiana, tunafurahi pamoja na wewe.
Kuna jamaa bwana aliniambia pia unapiganga madansi.
Napigaga dancing. Hata kuimba naimba.
Jana nisikia ngoma yako pale. Nikasema bwana, kumbe una talanta zote bwana.
Talanta zote niko nazo.
Na ni gani unapenda zaidi? Kati ya mziki, kuimba, kuact?
Sana sana mi napenda mziki.
Mziki.
Kudance ndo
Si sana, lakini watu wanapenda sana.
Lakini watu wanapenda.
Unaona vile tumepanda hivi, kila mtu anakucheka, anafurahi tu akikuona tu.
Anafurahi, kweli kweli.
Hata vile tulikuwa kwa hiyo restaurant, kila mtu alikuwa anafurahi.
Alikuwa anafurahi.
Na jana nao ulikuwa umekutana na Sifuna.
Sifuna nilikuwa nimekutana naye. Sifuna mkubwa.
Jana mama alikuwa ametrend. Kila mtandao inakuonyesha wewe bwana.
Hapo sawa.
Ulichukua show hapa Voi. Noma. Lakini wakakuchukua obela obela nasikia hivyo. Sasa unajua niliona pale kwa mtandao msee mwingine ameandika Kassim amechukuliwa hobela hobela na security ya Sifuna.
Lakini najua nilang'ana hivyo kichwa kichwa mpaka nikamfikia.
Ukamfikia? Ikafika mahali wakasema tu mleteni uba mdogo.
Acheni uba mdogo salimie waheshimiwa.
Waheshimiwa. Hata ulifeel aje ulipokutana na Sifuna?
Nilifurahi sana mazee.
Ilikuwa hapa Voi ama ni Wundanyi?
Ni hapa Voi tu.
Oh.
Pale kwa stage.
Kwa stage. Alikuja akatulia hapo.
Alikuja akatulia hapo.
Sasa acha tubonge kidogo alafu.
G3 nini?
Hiyo ni G3.
Wewe pita shule zako ukiendaga.
Sasa naweza kukuuliza maswali kidogo? Kuact unaactianga wapi?
Kuact labda group fulani niite hivi, ikishaniita ya kuact, mi naenda mahali fulani wanakutana na meeting.
Oh. Kuna jamaa mmoja anaandikiaga mistari, sio? Za kuact, eh?
Eh.
Oh.
Kama kuna jamaa wanajiita MTZ.
MTZ. Namuonaga kwenye online pia akifanya mambo yake.
Huwa tunakutana hapo TZ hapo chini hapo. Huko kushuka kuvuka reli.
Na nyinyi sanaa ya Taita itagrow nayo mkiendeleza hivyo.
Sasa tunajaribu kung'ang'ana ndo Taita Taveta Igrow kwa talent.
igrow.
Unajua wasanii hapa Taita Taveta kuna wasanii wengi. So hii Taita imekosa masponsor.
Imekosa masponsor.
Na management hakuna.
Management hakuna.
So we have Creative kidogo, Support sisi wenyewe sasa.
Mkuwe creative kidogo. mjisupport nyinyi wenyewe.
Sasa hiyo ndo challenge tunapitia.
Ni challenge hiyo.
Challenge hiyo sasa.
Lakini unajua unaambiwanga use what you have to do what you can.
Chenye uko nacho haya.
Unatumia na unafanya kenye
unafanya chenye.
Wewe una miaka mingapi sasa?
Sasa niko na 34.
34. Kwa hivyo umenipita na miaka kama 3, 4 hivi.
Hata ukitaka kujua nitaonyesha ID kwa.
Lazima ID. Unabebana nazo, unaogopa polisi nini?
Si Sikuogopa polisi.
Polisi anaweza kutosha mbio, sio? Sasa polisi anaweza kukwambia nini wewe?
Polisi si ni binadamu kama sisi bwana. Sasa unajua polisi.
Polisi akikudaka huwa anakufanyaga, anakuleteaga shida ama?
Kuna wengine wananielewa juu hapa ni nyumbani, wananielewa. Wanajua, huyu jamaa ame grown up. Huyu si mtoto huyu. Lakini kuna wengine wenye wamepigwa transfer huku nyumbani. Sasa hawezi elewa kwa umakini.
Kama jana nilikuta ukiwa maji. Jana nilikuta ukiwa maji. Jana nilikuta ukiwa maji.
Ni kweli.
Ukiwa unatembea tembea huku, haukutanagi na nini?
Na?
Haukutanagi na polisi wakupeleke mbio?
Polisi ndio nakutanaga nao. Kuna, unajua, kwa ufupi nimekuelezea. Kuna wengine wamekuja wageni, sasa hawezi nielewa huyu nani.
Wakubeba hobela hobela.
Hobela, hawezi, wanabeba hobela hobela. Mtoto usiku huu, saa 9 usiku unaenda wapi bwana? Lakini kuna wengine wale wananielewa, wale wamekuja hapa, wamekaa sana huku nyumbani kwetu Voi. Wananielewa, wanajua, "Ai, huyu ni mtu mzima huyu, huyu ni Kasim, ni Kasim, Kasim." Sasa wanaelewa.
Na wezi, maanake jana ulikuwa na hii simu, unajua. Jana ulikuwa na hii simu.
Jana
na ni usiku, saa 9. Sasa hiyo, nini, wezi hao wangekupeleka mbio?
Hawezi.
Wachukue waende wapige bei. Unajua anaweza uza wakapiga bei.
Hapana. Unajua mimi sasa, I am social with everyone. So, hakuna mtu anaweza chukua hii simu. So hii naichunga kama yai. Hii ndo ofisi.
Hiyo ndo ofisi.
Hii ndo Lazima kila mtu anipigie hapa.
kila mtu lazima akupigie hapo.
If ni governor, ananipigia, kama ni mbunge, ananipigia.
Oh, kuna magavana wanakupigia? Basi, kumbe umeomoka.
Nimeomoka kiasi.
Kwa hivyo mimi nikishikana na wewe nitapata pa kazi huko kwa governor.
Tutakuwa mbele tukishikana na wewe. So we have to do something.
Ulisomea shule gani wewe?
Mi shule yangu nilisomea hapa juu. David Kayanda High School.
David Kayanda? Hebu kidogo. Kwa hivyo unasema ulisomea David Kayanda High School.
Nilisomea David Kayanda High School.
Na primary school uliingiaga wapi?
Hapa Mwamunga.
Mwamunga.
Mwamunga Primary.
Mwamunga Primary. Hapa hapa Voi, eh?
Hapa hapa Voi.
Hai.
Sasa mimi ni kitu ya maana sana kukutana na wewe. Nilikuwa nataka leo twende mpaka game park huko, twende tukaonee wanyama kidogo. Lakini nimeona kama leo ni Sunday bwana.
Leo ni Sunday, wanyama wako. Kumefunguliwa huko.
Kumefunguliwa? Kwa hivyo tukitoka hapa tunaweza enda huko.
Tunaweza enda huko.
Ukaonaona wanyama kidogo, ukajienjoy enjoy kidogo, unaona
hapo sasa.
Sasa kuna huyu jamaa namsikiaga anaitwaga Mwakushorodoka pia. Anakuwaga wapi?
Mwakushorodoka anakuwaga, yani yeye ni mtu, yani anazungukaga mahali tofauti tofauti, yani sehemu tofauti. Sasa kwa ofisi yake inakuwa kule juu pale nini, Mazeras.
Mazeras.
Ofisi yake.
Na yeye anawasaidia bado? Mambo na mafilm film hivi, yeye anafanyanga mambo na film ama?
Anatusaidia. Anafanya mambo na film film hivi, anatusaidia saidia wasanii. At least ametuboost boost kidogo.
Uliniambia uliendaga Nairobi. Ulikuwa unafanya kazi gani huko Nairobi?
Hapo Nairobi nilikuwa nafanya tu kazi yangu ya usanii usanii tu.
Oh.
Comedy nini.
Comedy comedy.
Kama kuna comedy nimetoa. Mwanamke akiwa mang'aa, usirudishe kwao. Unastahili kufanya nini?
Narudia, anafaa umempeleka wapi?
Unastahili kufanya nini? Unavunja mguu.
Utapelekwa polisi.
Mimi simaanishi mguu. Mimi namaanisha unatia mimba. Na unahakikisha mtoto kwa mtoto wakifuatana. Mwingine akiwa kwa kitanda, mwingine akiwa kwa kiti, mwingine anavalisha pampers. Akiwa na watoto 10, mwanamke anakuwa waste material.
Unamfunga kabisa.
Unamfunga kabisa, atakuwa ako busy. Hapo kwa nyumba hawezi enda mahali. Wewe nikuulize swali. Interview wangu. Nikuulize swali. Wewe unaweza oa mwanamke akiwa na watoto 10?
Siwezi. Kama wewe ndio unaanza na watoto, unamleta akiwa na watoto 10?
Huwezi. Sasa hata ukioa mwanamke
unakuwa umepigwa 10-0.
Ukipiga 10.
Yeye amekuja, unajua hapo game imeanza akiwa 10-0.
Sasa wewe utazaliwa lini akiwa na watoto 10?
Utazaa wako lini?
Utazaa wako lini? Si unaona? Sasa
itakuwa ni mzigo mkubwa.
Waste material na kuheshimu. Sasa hapo ndo tuna
Sasa wewe unaamini kwamba mwanamke akileta nyokonyoko unatia yeye mimba?
Unatia yeye mimba.
Unavunja mguu.
Vunja mguu, hiyo ndo kutia mimba. Hivyo sasa.
Lazima una mambo kweli. Sasa ushafika Wundanyi hivi ni na nini, Mombasa?
Mombasa ndo natarajia
next year.
Next year ndo nataka kufika Mombasa.
Reactions za wasee walipoingia pale town jiji la Nairobi ilikuwa aje? Reactions za wasee walipoingia pale jiji la Nairobi, wako wanakuambia wewe ni mtoto mdogo?
Unajua kuna challenge zenye nilikuwa napitia, lakini zile challenge zenye nilikuwa napitia, kuna wengine wananidharau, wanasema, "Ah, we dogo, wewe dogo ni aje? We dogo wewe." Pokea simu.
Oi. So wabunge pia wanawasaidia saidia pia?
Wabunge kuna wengine wanasaidia, but kuna wengine nao wanatuleta.
Mbunge wako hapa ni nani?
Mbunge wangu sahii nimeamua nani?
Nani?
Anaitwa aje huyu?
Wewe mwenyewe uko sahihi?
Eh?
Wewe mwenyewe uko sahihi?
Mwashako.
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 Mwashako sasa, oh.
Mwashako.
Mwashako unajua ni wa kwetu.
Huyo ni wa nyumbani.
Huyo ni wa kwetu, sasa wa kwetu kabisa, yani ukoo yani.
Ukoo. Sasa ndo tunataka Tumweke.
Tunataka mumweke. Alikuwa na Sifuna jana.
Alikuwa na Sifuna jana.
Yeye ndo alikuwa anampigisha hizo matripu.
Sasa huyo ndo mbunge wetu, tumeamua tumchague. Na gavana tumeamua huyu nani arudi kwa kiti yake.
Mwadime.
Mwadime arudi, ingawaje hakuna kitu amefanya hapa Voi.
Voi.
Lakini wacha tumrudishe tu.
Si ameleta maendeleo hapa, si ameleta Ruto akajenga reli hapa.
Alileta Ruto akajenga reli hapa. Lakini pale tunahitaji kiwanja.
Kiwanja.
Ile kiwanja unajua ile cheze boli pale.
Nataka mcheze boli sasa. Wewe unacheza boli? Wewe unacheza boli?
Mimi nacheza boli. Mimi Mfano wa boli.
Boli namba ngapi? Namba ngapi?
Mimi nakuwa defender. Piga boli hivi.
Wewe defender mimi, unajua mimi nimecheza striking. Sasa mimi nikikuja nikikuwekea kiatu hivi wewe umeisha.
Mimi naruka na huko nikikuepa wewe ukipiga kiatu zako.
Na boli haiwezi kuangusha.
Boli haiwezi niangusha. Boli
Wewe unajua unacheza na techniques.
Eh.
Wewe unacheza mguu tupu ama na njumu?
Njumu. Si kuna Iko.
Na njumu namba yako wewe?
Iko.
Hebu onyeshe waje.
Si ndio hii?
Hii size namba ngapi?
Hii. Hii 27.
27. Kwa hivyo hauna gharama sana. Mtu akinunulia kiatu hivi ananunulia ya kijana mdogo.
Ni kama hii kiatu kama mnavalia na mtoto wangu. So unaona? Hapa Yaani niko na mtoto mkubwa.
Kuna mtoto wewe? Ako class?
Mtoto wangu sasa ako grade 1.
Grade 1. Miaka mingapi huyo?
Sasa ako na miaka 4 na nusu.
4 na nusu. Kumbe ni machachari kwa mambo.
Mimi ni machachari.
Na wewe mdemu ulimkatia aje bwana? Ama anakupenda tu?
Ni ile kunipenda tu.
Kama Uingie cha kike.
msanii nini. Hivyo.
Akasema mambo yako.
Hapo sasa.
Lakini unajua mimi najuaga mademu hupenda watu kama nyinyi sana.
Sana.
Mademu hupenda watu kama nyinyi sana. Wakiona watu kama nyinyi wanaona ni vichekesho chekesho yani.
Yaani demu akikupenda, yaani akipenda mtu kama mimi, demu anashindwa huyu jamaa.
Huyu Jamaa.
Kwani huyu anawezana?
Anawezana. Na kweli anawezana.
Kupanda ndege. Sasa anakujaribu.
Na kweli anawezana.
Kumbe nawezana.
Anashtukizia.
Anashtukia hivyo.
Anasema ni mnoma maisha.
Sasa
Kweli sasa kuna mademu wazuri. Wanatoka Taita land huko, Taita Taveta huko juu.
Mademu wako huku, huku Taita tumebarikiwa na warembo bwana.
Mademu, the land of milk and honey.
Yaani. Hapo sasa.
Wewe unajua Kikuyu? Ĩni. Ĩni Kikuyu.
Ĩni.
Wewe unajua Kikuyu?
Mimi Kikuyu. Unajua tumefanya na kazi na Wakikuyu.
Wanaitanga nini? Ven Voreshe.
Ven Morash.
Ven Morash, Wajaluo ni?
Wajaluo ni subanya, sijui vango baadaye.
Ven nani? Kwa hivyo Wakikuyu ni Ven Mwarash.
Na Ven Mwigonyi.
Wakamba ni Ven? Ven Mwigonyi. Kumbe Kitaita unakijua?
Kitaita nakijua.
Na mambo na story za Taita unazijua pia, sio?
Story za Kitaita nazijua.
Unazijua mbaya sana. Kama story gani ya Mwangeka?
Kama Mwangeka, Mwangeka, unasema
Unajua historia ya Mwangeka wewe?
Huyu Mwangeka? Mwangeka alikuwa amepanda pale kwa mlima, mlima huko juu. Mwangeka alikuwa amepanda pale, ndo alikuwa.
Wewe hujui, wewe si mzee, wewe hujui historia ya Taita.
Mwangeka? Si yule alikuwa amepanda kwa mlima pale.
Wataita wako mara tatu, kama unajua Wataita kweli. Wataita wako mara tatu, ni gani?
Veko Vambololo.
Wataita, hapana. Kuna Wataita wa Mbololo, kuna Wasagala ni Wataita pia.
Wasagala si ni Wataita?
Lakini wale walikuja wale. Wamechukua land yetu, sio?
Walikuja, wao walikuja wa mwisho.
Wametoka wapi?
Hawa wametoka, Wasagala wametoka huko ndani ndani huko, hao ni kama tu.
Na Taveta nao waliingilia vipi huku Taita?
Wataveta waliingia mpakani pale.
Kutoka Tanzania?
Tanzania.
Kwa hivyo ukienda hivi ni Tanzania. Tanzania ni wapi? Hivi?
Tanzania ni Nairobi ni, Tanzania ni pale Mwatate.
Nairobi kwenda hivi. Oh, ukienda hivyo.
Junction.
Mombasa ni hivi.
Mombasa ni hivi.
Oh.
Mombasa ni kupanda juu.
Sasa mimi nashangaaga Wasagala walipanda vipi pale kwa mlima, wako katikati ya Wataita, unajua?
Unajua sasa hii Taita iko tofauti. Unaona Taita? Taita hapa kuna mashortcut.
Unaweza pitia shortcut ujipate kwa mlima juu.
Sagala.
Sagala huko juu.
Na ukishuka hivi ni Kajire.
Ukishuka hivi ni Kajire, Buguta, Kote.
Buguta. Hizi mitaa unazijua kabisa?
Hizi mitaa zote nazijua.
Kwa hivyo unaweza ni tour guide, unaweza kuwa kama tour guide.
Naweza kuwa kama tour guide.
Ukatembeza tembeza wasee huku ndani.
Tembeza tembeza Kila mahali huku.
Na huku wanyama hawakujangi huku? Ama hizi mtaa huzijuangi?
Ah, huku.
Si unajua huku ni Tsavo.
Ni Tsavo. Like, wanyama wanakujaga lakini si saa hii mchana.
Si saa hii, ni usiku usiku.
Usiku.
Kwa hivyo hapa ni hatari.
Hapa ni hatari.
Matime za usiku usiku.
Usiku usiku hivi. Hapa ndo wanyama wanakujaga.
Ushaifika Tanzania wewe?
Tanzania nimefika.
Ukifanya nini? Miradi miradi tu.
Kazi kazi hivi, usanii usanii, shughuli shughuli.
shughuli, Mademu wa Kitanzania wako huku ng'ang'ania huku.
Mademu kwanza wa Kitanzania akiona mtu kama mimi huwa anafurahia.
Wanaona
Wanaona ni mtu fulani.
Wanataka wakuwe karibu na wewe tu.
Wakae karibu na mimi.
Wakuongeleshe ongeleshe.
Ah, shoga yangu vipi bana, mambo vipi?
Na Tanzania.
Mimi nishakupenda.
Lakini Wataita si wa Tanzania pia, walitoka Tanzania.
Wataita walitoka.
Unaona venye weupe weupe wa Wataita wa Tanzania.
Weupe hivi ni wa Tanzania, weupe kutoka Tanzania, Zanzibar huko. Sasa unaona hii bahari hii yenye iko Mombasa.
Mombasa.
Hiyo bahari, hiyo maji yote inatoka Zanzibar.
Imeshikana Zanzibar.
Imeshikana.
Na ndio ikaenda mpaka Somalia.
Sasa Magufuli marehemu ndo alikuwa anataka kuigawanya.
Kuigawanya.
Irudi hivi.
Irudi hivi. Bahari huwezi zuia, bro.
Huwezi zuia. Sasa alikuwa anataka hivi.
Ile ni bonge la, ni God nature.
Bonge, hiyo God creation.
Na huwezi pigana na nature.
Huwezi pigana na nature.
Itakuangusha.
Itakuangusha hapo sasa.
Sasa wewe bado unakunywa kunywa pombe, unapigaga pigaga vitu zako, sio?
Napiga vitu zangu, si ni kawaida. Unajua katika
Nikikupatia chupa inatoshana hivi utamaliza?
Eh?
Chupa inatoshana hivi utamaliza?
Ah, hiyo Simalizi mimi, kusema la kweli nakunywa kidogo kidogo, yani si sana.
Si sana. Upigangi sana.
Unajua ukishakuwa
Lakini mimi siwezi kununulia pombe huko kwa sababu mimi sitaki kuharibu. Nitaambiwa, "Ah, wewe unakuja kutuharibia Kassimu hapa."
Unaharibu mtoto.
Talanta yetu hii.
Talanta yetu hii ya Kenya.
Unajua sisi tunataka kukuona sana. Hata nataka dunia ikuone kwa sana.
Hapo sasa.
Nikikuweka kwenye mtandao hivi, unajua, "Ah, kumbe ule si Kassimu tena bwana."
Selebu huyu bwana.
Selebu wetu huyu. Wewe unajua ni selebu wa Voi sana.
Kabisa.
Unaona pale hotelini kila mtu anakuita Kassimu, Kassimu. Huyu anakuita Kassimu, Kassimu. Nikasema huyu jamaa kumbe ni selebu hivi.
Ah, mimi ni selebu. Ingawa wengine wananidhulumu dhulumu hapa.
Wanakudhulumu aje? Na mimi ni mwanajeshi.
Wewe ni mwanajeshi.
Wanakudhulumu aje?
Hakuna, wewe huwezi.
Si unanipigia tu, unaniambia niko mahali fulani hivi.
Mahali fulani Wapi?
Nakuja nafanya mambo yangu. Nakuja tunapiga piga piga hao mabao.
Piga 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 mabao. Wote hapa. Sa bro.
Sasa mimi naona nikiwa na wewe naweza shinda raha kabisa.
Yes.
Unatoa depression. Unajua wewe ni mtu unachekesha chekesha, una raha raha mingi. Si mtu mwenye hawa watu wanakudhulumu aje na wewe uchokozangi mtu?
Mimi sichokozangi.
Ama unatukana sana. Unajua unatukana, nyinyi mnatukana sana.
Ah, unajua ile, unajua kuna ile, mimi unajua niko different. Tuko different dwarfism. So ile Yani, Mimi sikuwagi short tempered.
Short tempered. Hauko short tempered. Haukuwagi short tempered.
Mimi mtu akinichokoza ni hapo na hapo tunamalizana.
Tunamalizana. Kama matusi unatukana return back to sender.
na mtusi na Yes. Return back to sender. Mimi sitaki kujua wewe nani.
Hata ukitusi watu wengine ukijua ni polisi, utafanya nini?
Natoka mbio.
Unatoka mbio, wewe utaenda mbio 100 meters, utaniweza kweli? Mimi mwenyewe nakimbizana na kifaru, wewe utawezana kweli? 100 meters, ba! Utoke mbio. Utafika mpaka wapi hapo?
Labda ile nikiona labda ni polisi, askari, namwomba msamaha tu, Samahani.
Unamwomba msamaha. Unapiga pingu, pingu zako zinatoshana. Kuna pingu zinakutosha kweli?
Ah, kuna pingu inaweza nitosha.
Hizi pingu zinatoka? Ushaifungwa na pingu?
Ah, pingu Pingu sijaifungwa na pingu tangu nizaliwe.
Haujafungwa na pingu tangu uzaliwe?
Ah, ah.
Si ukifungwa na pingu inatoka sasa.
Inatoka.
Ila yako kwako haiwezi tosha, sio?
Haiwezi toshea hapa.
Labda akufunge na kamba.
Labda kamba.
Akutafutie manyila akufunge nayo.
Eh, hiyo Hapo sasa.
akupeleke jela.
Labda hiyo.
Sasa mazee, mimi nashukuru sana.
Hata mimi nimeshukuru.
Ni vizuri sana kukutana na mtu kama wewe. Mtu mwenye raha raha. Nilikuwa nataka leo nishinde na wewe tuongee ongee story mingi sana. Ukitoka hapo uende tuketi mahali angalau ukunywe kakitu. Lakini wewe sitaki ukunywe pombe tena. Unajua hii talanta yako ukichukulia serious unaweza fika mbali sana.
Ni kweli.
Active, ukuwe serious na acting. Ni venye hawa watu wa huko hawako serious, lakini mngenipatia hata script hapa, ningewashutia kitu. Ningewashutia kitu ya maana.
Ni sawa.
Na wewe unasema unapiga mziki.
Mimi napiga mziki.
Napiga mziki tusikie kuimba.
Haya, sawa sawa. Yo, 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 yo. Inanichoma ninapokumbuka toka mwaka 2007 ilichapita machozi nondoka kwa unyama uliotendeka, ni pale tulipomwaga damu kwa sababu ya Kiarabu, ni pale tulipomwaga damu kwa sababu ya Kiarabu. Wakenya tupendane, tulingane kama mandugu, tena tuiane, palipo makosa tusuluhishe.
Ningekuwa na gita hapa, ningekuwa na gita ningekuwa nakupigia hapa.
Hapo sasa.
Endelee kupiga usanii wako venye inafaa.
Asante sana bro. Tume appreciate.
Na producer hapo anakuwaga wapi?
Maproducer pale Sofia, kama fika pale Sofia hapo Jua Kali, kuna producer pale.
Anajua kupiga beat venye inafaa.
Hata tunaweza enda hata sahii. Tushuke pale hapo Jua Kali.
Na analipisha ngapi producer?
Hapa analipisha kama 3,000.
3,000. Anarekodi audio na kila kitu.
Kila kitu.
Na video mnalipisha ngapi hapo?
Video, kwa video sahii huwa ana mambo na kamera.
Ana ma equipment.
Ana equipment, ana.
Kwa hivyo ngoma yako ulimwimbia nani?
Ngoma yangu nilimpa demu fulani, alikuwa amenipenda. Nikamuita angoro wako.
Akakuvunja moyo?
Sikunivunja moyo. Demu tu alikuwa nimempata kwa barabara hivi. Sasa kunipata kwa barabara, "Hai KASSIM, nakupenda," ndo huyo hapo. Na sio mbali. Ngoja nikuonyeshe. Huyu hapa demu. Ni mdada.
Wewe demu?
Yes, huyu hapa.
Huyu
mdada, ni mdada mzee. Huyu hapa. Sasa mapenzi mimi naonyesha huyu bro wangu, demu wangu. Ndio huyu hapa.
Sasa unaongea nini hapo kwenye mtandao? Unaongea kwenye mtandao kwa simu?
Naongea kwenye mtandao.
Katia sasa.
Huko huyu hapa.
Uko sawa?
Ndio huyu hapa.
Sawa. Mdada wapi? Mdada.
Mdada Mbololo.
Mbololo. Mbololo, Mbololo.
Mkwatuni.
Mbololo wako sawa, sio?
Wa Mbololo wako sawa. Ndio huyu.
Basi wewe ni hatari. Kwa hivyo wewe unawapatia, inaitwa unawakata wembe.
Kata wembe. Anawakata wembe.
Unajua nyimbo? Unawakata wembe. Kwa hivyo mtaa wenu unawakata wembe.
Mimi nawakata wembe. Basi
Wewe ni mnoma.
Mimi ni mnoma mazee bro. Unajua ukizaliwa dume, unafaa kuwa dume.
Karata dume.
Karata dume.
Yaani una karata, unachezea karata.
Unachezea karata.
Sasa ndo wewe.
Sasa ndo mimi. Naona wakata wembe. Kata sabuni. Sasa ndo mimi.
Unampenda Otile Brown, sio?
Otile Brown nampenda.
Ama ni msanii mgani unapenda?
Mimi napenda Otile Brown, msanii. Na mtu wa kwanza, msanii mwenye nampenda zaidi wa Tanzania ni msanii anajulikana kama Alikiba.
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 Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Umind mambo ya Simba?
Simba mi si mind. Simba unajua, Yeye ni mtu wa maringo. Kuringaringa Bado hajakomaa.
Na bado hajakomaa kwenye game.
Lakini Alikiba Amekomaa.
amekomaa kwenye game.
Na msanii wa pili mwenye na mind Kenya hii, Jua Cali.
Sasa wewe unajua usupport Kenyan talent. Wewe una support Tanzania ama kwa sababu umepakana na Tanzania?
Unajua sasa kama msanii
Waves, frequency za huku zinaimba nyimbo za Tanzania, si ndio?
Sana sana huku ni nyimbo za Tanzania.
Zinaimba nyimbo za Tanzania. Hamsikizi za Kenya?
Za Kenya si sana sana.
Kuna wasanii wanaimba ya Kenya, kina Otile Brown basi ni na nini, kina Sauti Sol, unamjua Bien?
Bien.
Anapiga ngoma
Kitamtam, Kitamtam. Huyo pia na mind.
Sasa wewe unataka kuwa kama msanii mgani sasa?
Sasa mimi nataka kuwa msanii, yani msanii kama msanii huyu.
Wewe mimi najua talanta yako, mimi naona kwa umbali ni acting. Wewe ukifika kama kina Mwala hivi wanapiga acting ile inafaa.
Mi ndio no acting. Lakini sana sana hata pia mi huwa najaribu kuimba, nang'ang'ana.
Unajua unajaribu kote, unagonga mlango kote.
Unagonga, hii ikishindikana una
Lakini kuna wimbo unaimba, shika mbili siku moja, shika mbili siku zote, moja humponyoka. Unasikia hiyo nyimbo? Ya J. Inajiita Jmo.
Jmo huyo na
Si Jmo. Hii nyimbo imeimbwa nani? Shika mbili siku zote, moja humponyoka. Wewe ushaisikia nyimbo? Wewe uko 30 years na hujaisikia hizo nyimbo. Hizo nyimbo zilikuwa zinaangushwa na hii station ilikuwa inaita ya Radio Dar es Salaam. Ulikuwa uko unashika Radio Dar es Salaam? Unajua Radio Dar es Salaam wewe?
Na inaitwaje?
East African TV, unaona? Zilikuwa zinaangusha ngoma kama hizo. Ngoma zile za niko busy, niko wewe wangu usinitafute,
usinitafute.
Hauna hujawahi kaa huku area. Mimi kama mimi mwenyewe, mimi nilikuwa nasikiza hiyo nyimbo.
Wewe zangu usinitafute, usinitafute.
Uko busy mazee.
Busy.
Sasa utafute weekend.
Tafute weekend.
Mtu akikupigia sasa unamwambia uko busy.
Niko busy,
uko busy mazee.
Lakini weekend.
Sometimes unapatana na wazungu huko.
Sasa inakuwaga hivyo.
Sasa hao ndio walikuwa wasanii wa Tanzania wale noma sasa. Wale wasanii wa noma.
Hao.
Walikuwa hizo area. Hizo enzi sasa ukifungua radio East Africa, unasikia wasanii. Ukifungua radio Dar es Salaam, unasikia wasanii.
Wasanii.
Poa.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Sasa ndio issue kama hiyo sasa. Yaani hizo ndio ngoma tulikuwa tunasikiza hapa.
Kuna kama wasanii wa Professor J. Hao.
Professor J una mind?
Professor J pia na mind. Professor J, Professor J yule aliimba, aliimba
Professor J.
Ulisahau ulipotoka, hujui unapokwenda, ukapata kiburi kuona mimi nakupenda.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, mbona strategy zikakuchanganya. Hizo ndio nyimbo zako hizo.
Sasa hao wasanii ndo
Niko hapa round, niko hapa round.
Wasanii ndo nawapenda.
Niko.
Labda.
Yaani makonge.
Makonge.
Wamerealize yavo mpaka vitumbua. Eka na mbuva.